Oh yes, karibu sana mtazamaji wa Mashushu TV, the brand of East Africa. Ni siku nyingine tena nakutana mimi na wewe kwa ajili ya kupashana habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zinatokea hapa Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu uweze kuungana na mimi kwenye kila hatua ambayo nitakuwa naipiga kutokea hapa ili kusudi uweze kufahamu mengi zaidi ya kimichezo ambayo yanatokea hapa Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania, hususan katika michezo. Karibu sana bwana, bila shaka unafahamu kuelekea dabi ya Kariakoo, mambo mengi sana hivi sasa yanazungumziwa kuelekea mechi hiyo kubwa ya Simba na Yanga, watani hawa ambao mechi huwa inaibua hisia tofauti tofauti kutoka kwa watu mbalimbali mbali, na mashabiki hupenda kuitizama dabi hii kutoka ndani na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Bwana, karibu sana, twende pamoja. Haji Manara amekuwa akitoa matamko ama akiandika waraka kupitia ukurasa wake wa Instagram kutokana na mechi hiyo ambayo itachezwa Jumapili, ikiwa imesalia siku moja tu katikati, ambayo ni siku ya Jumamosi ya kesho. Jumapili ndiyo siku yenyewe ya dabi hiyo ya Kariakoo. Yes, ngoja tuone nini ambacho kitakwenda kufanyika kwenye dabi hiyo ya Kariakoo ambapo tunategemea kuona mambo mengi zaidi kienda kufanyika. Yes, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika ujumbe ufuatao ambao unasomeka kama ifuatavyo. Anasema hatuwezi kufanya kazi ya kutabiri na tunajua nini maana ya dabi. Na tunajua nini maana dabi, lakini pia sio sahihi kwa mchezaji kutamba na kujiona yeye ndiyo kidume zaidi. Anasema kujiona kidume zaidi kuliko wenzie, lakini kufluke dabi moja na kutamba hadharani, tuachie wasemaji, wachezaji hawaongei sana. Uzuri Khalid Aucho, Mudathir Yahya Mwamnyeto, Job Dickson pamoja na Ibrahim Bacca washasikia. Bora hata waseme kina Lil Kratos Chota Chama na Saido Ntibazonkiza za wachezaji kweli kweli. Huo ni ujumbe wa Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini comment zimekuwa nyingi zaidi kwenye ujumbe huu. Shabiki huyu anasema yani kafunga kagoli kamoja siku ile, anaona yeye ndiyo Ronaldo. Anasema anatafuta nyota yako ni moto. Anasema namna unavyoongea umetulia, akili kubwa hii. Nimependa ulivyomaliza na ujumbe kwa kijana Kibu kwamba tukutane Jumapili. Pointi, ukiwa mchezaji upase kujimwambafai mno, onesha uwanjani. Usimkatie mtu tamaa. In Baraka Mpenja's Voice. Kibu Dennis hana kipaji cha mpira, yeye hujituma tu uwanjani. Jamaa umeongea pointi kinoma. Huyo ni mdau anaandika ujumbe huu, anasema umesema kimpira sio kishabiki. Anasema kumbe anajua kuwa Chama ni fundi. Huyo ni shabiki akaweka emoji za kucheka. Anasema kila mtu ana uhuru wa kuongea atakacho, wewe nani mpaka umzuie asiseme? Mwenye mpira wake na klabu zote mbili anazijua. Kwa hiyo Kibu umemshtaki kwa kina JB, yani mpaka useme. Anasema Haji umesahau. Anasema Haji umesahau Mrisho Ngassa aliweka rehani kuchomewa nyumba, akasema asipofunga achomoe, mechi iliisha 3-3. Anasema wewe watumie wachezaji wako Jumapili, tupo hapa utamuona tena Kibu atakavyong'aa. Anasema mamaye Kibu anababaisha, Kibu anajua boli na acha atambe, anajamini bana. Anasema wewe unaumia na nini sasa? Na atawakanda tena. Official Kibu Dennis anajua boli. Okay, sawa. Anasema dabi haziongereki. Huyu anasema safi sana kajamaa kamelewa sifa, game moja tu. Asante Bugatti. Huyu anasema we kama nane useme hiyo rahisi, sisi tunajua tunachofanya, kaa kwa kutulia, yajayo yanafurahisha mpaka mseme. Huyu mchezaji wako wa taifa huyu uitaka aseme tunafungwa kwa maana hiyo. Anasema halafu hatuji na moshi wala moto, tunakuja na mvua kudadadeki. Yaani mechi mpaka tarehe 5 huku, lakini mshaanza kupiga kelele tokea tarehe 3 mwezi uliopita wa 10. Huo sio uoga wa maisha. Yes, anasema sasa ngoja aje kukuthibitisheni, maana sio rahisi kwako kwake au kwa wengine ni rahisi. Unataka ulazimishe lililo gumu kwako liwe gumu kwa wote.
Hilo ni swali. Anaweka emoji ya kucheka kwenye komenti yake, anasema Mrisho Ngassa aliwahi kusema asipofunga mechi ya Simba atachoma moto nyumba zake. Ile inampa motisha mchezaji na morali ya kufanya kazi, na Ngassa akafunga. Manara hujui mpira na una kiwango kikubwa cha unafiki. Anasema na bado mjasema, yani mpaka mseme. Anasema mbona muda alitamba kuwa Yanga bingwa tena msimu huu, why Kibu asivimbe kuwa pasua tena? Kibu ataanzia alipoishia, nguvu moja. Wachezaji wachambaji kama msemaji wao hawatofautiani na Kilobota, ila sema nini, wajifunze hata kwa King Mayele hata kidogo. Anasema Tanzania boyfriend ni mmoja tu, Elibugati. Sawa, haina shida. Anasema kitu ambacho ni nikishangaa hivi, huyu Kibu angekuwa Yanga angekuwa anamweka nani nje? Yani hana control, sio creativity, yani basi tu kakuta wazee pale Simba wavivu wa kukimbia ndio anapata nafasi. Yani unajiuliza huyu anaweza kucheza hata Horoya FC. Yes, anasema na sisi tumeshamtumia Kibu D clip yako, ameiona na amesema bado mpaka useme kenge wewe huyo maana mimi nasema kweli ni mtu anayejua sana mpira kiuchambuzi, nadhani ameona nini. Anasema jamani, Ahmed amwachuza anataka mkabe Kibu alafu wengine muachie wachezaji wetu, tuweni makini. Kibu Denga, Kibu D, Kibu Denis. Yes, hizo ni comment kutoka kwa mashabiki wa soka kutoka hapa Tanzania ambazo nimezileta kwako kutokana na ile message ambayo ameandika Bwana Haji Manara kwenye ukurasa wake wa Instagram. Asante sana kwa kuwa na mimi, endelea kutufuatilia, endelea kutusapoti kwenye kila hatua. Oh yes.